Bongo Trendy TV.
Kwa kupendeza.
Asante.
Tunaona leo umeweza kutokea katika listening party ya Hamisa Mobetto. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na EP yake hii ambayo amekuja nayo?
Nasubiri tuone, lakini hope itakuwa nzuri kwa sababu Hamisa ni entertainer na bila shaka yote itakuwa amejipanga, kwa hiyo natarajia kuona jambo zuri siku ya leo. Yes.
Ni EP yake ya kwanza toka ameanza harakati za kimuziki. Labda unahisi kwamba itakuwa ni EP ya aina gani kama wewe ni mkongwe katika hizi mambo za muziki?
Siwezi kutabiri lakini naamini kwamba itakuwa nzuri na kama nilivyosema Hamisa ni entertainer, kwa hiyo mpaka kufanya ile jambo maana yake atakuwa ameamua na atakuwa amejipanga. Bila shaka yote tegemee burudani nzuri.
Hamisa amekuwa ni mtu wa kutoa nyimbo moja moja, single ngoma, tunaweza tukasema kitu kama hicho. Mara ya kwanza anakupigia simu Gata anakuambia kwamba bro, nataka niachie EP siku fulani na muda fulani na sehemu fulani. Ulimwambia kitu gani hasa na pengine ulitaraji kitu gani hasa kutoka kwake?
Yes, Hamisa alinifahamisha kuhusu jambo lake la leo wakati nikiwa mkoani, na mimi siku zote naamini vile mtu anavyodhamiria. Naamini Hamisa amedhamiria kufanya jambo jema na jambo kubwa ambalo litatuburudisha. Always nampa moyo katika, always nampa moyo, na pamoja na unaona kwa mfano ratiba mpaka leo asubuhi nilikuwa niko Njombe, mara Mbeya, leo tumecheza mechi, lakini kwa sababu ya ukaribu wangu na yeye ibidi nije nimsupport vile ambavyo yeye mwenyewe amepanga, na lazima tusapotiane sisi wenyewe kwa wenyewe, sio? Kwa hiyo mimi kwangu natarajia kuona kitu kizuri kusema kweli. Yaani ndicho kilichonileta hapa. Namwamini Hamisa, naamini Hamisa ni entertainer. Yaani ukiacha swala kwamba anapenda kuimba na anapenda, lakini ni entertainer, ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye ana dhamira na amekusudia. Yaani yeye kitu chake kikisimamia kinakuwa, kwa sababu yeye haamini katika porojo, anaamini katika kile anachokiamini yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Tumeona umekuja na mkeo wa pili hapa. Bi mkubwa ameridhia kuhusiana na swala hili.
Mi sidhani kwamba tunahitaji sasa hivi kuzungumzia habari ya wake zangu. Mimi nitegemea hapa tuzungumzie habari za Hamisa na kilichotuleta hapa. Habari za my family ibaki kwamba ni familia yangu.
Sawa, tunataka tusikie labda kidogo sauti ya shemeji. Shemeji, habari yako?
Shemeji yangu hawezi kusema, ni bubu.
Okay, sawa. Sawa.
Sawa, hongera pia kwa matokeo ya leo.
Sawa.
Thanks a lot. Thanks.
Chochote cha kuzungumzia kwa matokeo ambayo mmeyapata leo, ushindi mnono?
Mi kwangu nafikiria tu ni kwenda kuvaa medali ya ubingwa. Just matter of time. Tusubiri muda kifika, tutakwenda kuvaa medali, no doubt about it. No doubt.
Okay, sawa. Ulipata nafasi?
Haji Sunday Manara, kuna picha yako ambayo uliweza kuposti Instagram, mashabiki wa Young Africans wakiwa wananyanyua kombe na kusema ya kwamba mashabiki, wachezaji, jiandaeni kuweza kunyanyua kombe. Ina maana tayari mmeshakwisha kujiaminisha licha hamjaweza kutangazwa kabisa.
Kama nilivyosema, just matter of time. Yanga kushinda ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania ni muda tu, tunasubiri. Yani sisi hatuangalii matokeo ya wenzetu, sisi tunaangalia matokeo yetu. Yanga inashinda ubingwa wa ligi kuu, no doubt. Narudia, tutashinda ubingwa wa safari, labda anayeweza Mungu peke yake. Yeye ana uwezo wa kuzuia na kufanya mvua inyeshe hapa juu ya dari. Ana uwezo wa kumfanya wewe kwa rais wa dunia akitaka. Kwa hiyo huyo peke yake ndo anaweza kufanya, lakini kwa nguvu za kibinadamu, kwa uwezo wa timu nyingine, kwa maarifa yote ya kibinadamu, Yanga wako juu ya uwezo wa kibinadamu. Kukosa ubingwa huu itakuwa ni miujiza mikubwa sana, miongoni mwa miujiza iliyowahi kutokea duniani. Kwa kifupi, Yanga inasubiri muda wa kukabidhiwa kombe. Ubingwa ni ovyo.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao hawana shida na ili kombe, wana shida tu na ile gani juu ya hili
300 nini?
ya mshindi wa pili.
Hiyo ni juu yao. Mimi sisi unajua pesa is not everything duniani. Trophy ya championship ya ubingwa wa Tanzania kwetu yani na thamani ya pesa, yani huwezi kulinganisha, yani thamani ya pesa ni nini? Yani sisi tunazungumzia championship, nazungumzia ubingwa wa 28, pesa is nothing mbele ya ile heshima ya ubingwa. Kwa sisi hatuna shida ya pesa, sisi hatuzungumzii pesa. Sio kila kitu tunajadili pesa tu. Unajadili wakati mwingine heshima. Heshima kwa bingwa wa nchi ni kubwa kuliko kushinda milioni 300. Of course hatuwezi kuidharau hiyo pesa, lakini sisi tunachoangalia ni ile championship. Hatuangalii habari ya pesa.
Sawa sawa. La mwisho, Haji Manara, tumemwona leo Dr. Mwaka ameweza kumzawadia mke wake gari aina ya Hama. Tunataka tufahamu kwako wewe, labda ni zawadi gani ambayo unaweza ukaitoa ikawa ni special kwa mke wako huyu wa pili?
Mimi nadhani kwangu mimi zawadi kubwa zaidi ni kumwenzi, ni kumpenda, ni kumpa furaha. Nadhani hiyo ni kubwa zaidi ya hama. Inawezekana mimi sina uwezo wa hama, lakini ninao uwezo wa kutoa moyo wangu kumkabidhi na kumfanya awe na furaha. Nadhani yeye hahitaji hama, anachohitaji ni moyo wangu zaidi.
Kweli shemeji uhitaji Hama?
Asemi ni bubu.
Okay, Haji, comment yako kuhusiana na Mayele kugawa jezi yake kwenye mechi dhidi ya Namungo, ina ukweli gani kwamba imesababisha kwa hapa katikati kabla ya mechi ya leo kuto kutetema, kuto kuchukua ushindi, kuto kufanya vizuri?
Kila mtu na imani yake. Mimi si muumini sana wa mambo hayo. Kwa hiyo mimi naamini katika performance, naamini kwamba Mayele hawezi kufunga kila siku. Kuna siku atakuwa afungi, inawezekana mechi 2, 3, 4, inawezekana 10. Magoli kwa mshambuliaji huja pale ambapo inapotakiwa, huja yenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu sidhani kama nastahili kwa nafasi yangu kuzungumzia swala la mambo hayo. Sio sawa hata kidogo.
Haji, umepokea wito wa kamati ya maadili ya TFF kwamba uliwasema vibaya Simba kwenye kupitia peji yako ya Instagram. Umepokea wito?
Nimepokea yes.
Yes. Unaweza kutuambia nini ambacho kimejiri pale?
Tusubiri kesho tuone. Mimi nitakwenda na wanasheria wangu kutetea, kwa sababu mimi sikumbuki kama kuna mahali niliwahi hata kuitaja Simba katika jambo hili. Sina kumbukumbu na siwezi. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye football, I know football, najua ethics za football. Ukiangalia hiyo, nimeona mitandaoni leo imetolewa hiyo, ukiangalia hayo malalamiko, sioni mahali ambapo nimewataja hata kwa jina la utani, hata kwa bahati mbaya. Siwezi kufanya kosa hilo. I'm very smart na najua what I'm doing.
Ladha gani ya ngoma ambayo unatamani kwenda kuisikia huko ndani? Hamisa anaimba kila muziki, unatamani kuweza kuona labda anaimba muziki gani hasa ambao utakuletea?
Ladha ni vile ambavyo wewe utakavyojipanga. Na mimi siwezi kujua leo umepanga hasa kutupa kitu gani, lakini I hope itakuwa ladha ambayo itatuburudisha, itatufanya tuwe na best Friday, best weekend ambayo kila mmoja atafurahia. Kujua ladha gani, Hamisa anaimba singeli, wakati mwingine anakuja na zuku, wakati mwingine anaimba bongo flavor za kawaida. Kwa tusubiri, let's see it.
Nashukuru sana.
Ni yapi matarajio yako kabla hujaingia katika EP ya Hamisa Mobetto kwenda kuangalia?
Sana.
Matarajio yangu kuenjoy.
Bongo Trendy TV.